Wengi wamelia sana na wengi wamepotezewa muda wao na wengi wameumizwa sana kwenye mahusiano. Sasa leo ninakuletea mambo haya matano ambayo ukiyaona hata kama unampenda vipi, muache huyo mtu aende, kwa sababu mwisho wa siku utaambulia maumivu. Jambo la kwanza ambalo ukiliona kwa mpenzi wako, hata kama unampenda vipi, mwache aende. Unamlazimisha akupende. Yaani huyu mtu mnapokuwa pamoja unajikuta wewe ndio unayemwambia mara nyingi nakupenda, nakupenda, na utakuta mwenzio sometime anaitikia asante ama nakupenda pia, ili tu akuridhishe, lakini moyoni mwake hana huo upendo na wewe. Kwa hiyo hichi kitu utakiona, yaani mnapokuwa tu pamoja utajikuta wewe unamwambia sana nakupenda, lakini sio yeye kukwambia ni jinsi gani anavyokupenda wewe. Kwa hiyo ukishaona tu wewe ndo unakuwa unamwambia sana nakupenda nakupenda, na mwenzio anaitikia asante, asante kwa kunipenda, na mimi nakupenda pia, na wewe unaona kweli napendwa. Hapana my dear, mtu anayekupenda yeye ndo atakuwa anakwambia nakupenda, na wala sio wewe. Mara nyingi unakuwa unamwambia yeye nakupenda, hapo wewe ndo unayempenda, sio yeye anayekupenda. Kwa hiyo ukiona hicho kitu, jua kabisa hata kama unampenda vipi, mwache aende. Jambo la pili, tofauti za kiimani. Unajua kwenye swala la imani ni swala sensitive sana. Kwa mfano, huyu anaweza akawa Mkristo lakini huyu ni Muislamu. Umeona? Na kwenye imani kila mtu na anacho cha kwake ambacho yeye anakiamini. Kwa hiyo wewe utakuwa unaamini, tuseme kwa mfano, wewe unaamini labda kuomba ukiwa umesimama, lakini yeye haamini kuomba ukiwa umesimama, anaamini kuomba ukiwa unasujudu. Hiyo tayari ni tofauti, kwa sababu hamuwezi kuenda sawa, na mkisha kuwa tu mnatofautiana hapo, hata kuwa na mapatano ya pamoja inakuwa ni vigumu, kwa sababu kila mtu anaamini anachokiamini. Mwingine anasema bwana, mimi ni Mkristo, yeye ni Muislamu, lakini sisi tumependana, mimi nitaenda kanisani, yeye ataenda msikitini. My friend, nani amekwambia hivyo? Ataenda, lakini itafika mahali mtashindwa kuelewana. Na sio tu hivyo, sasa tuseme labda mmeshaoana, mmeikana ndani, nasema mimi naenda kanisani, naenda msikitini. Mmependana sasa hivi bado hamjaoana, lakini inapofika kwenye swala la ndoa, nyie mnatiana moyo, hamna, tutafunga ndoa, tutafanyaje? Ndugu hawawezi kukubali. Hawawezi kukubali. Kwa hiyo huyo mtu hata kama unampenda vipi, hebu kuanzia sasa hivi anza kujitahidi kumtoa, kwa sababu kama mna tofauti za kiimani, jua kabisa mwisho wa siku imefika, mnataka kufunga ndoa ama kufanya chochote, itakuwa ni vigumu kwenu, ama ni vigumu kwako wewe mwanamke kuolewa, ama kwako wewe mwanaume kuoa, kwa sababu ya tofauti za kiimani. Ni maswala ambayo ni sensitive sana kuhusu mambo ya kiimani. Jambo la tatu, ukiliona kwa mtu hata kama unampenda vipi, mwache aende. Tabia sugu. Ukiona huyu mtu ana tabia sugu, unamwambia leo ubadilike, habadiliki. Kesho utamwambia habadiliki. Kesho kutwa utamwambia habadiliki. Jua kabisa huyo mtu unatakiwa umuache aende. Hata kama unampenda, yani unampenda mpaka huelewi, muache aende, kwa sababu mwisho wa siku kama ana tabia sugu na kwa sababu mwisho wa siku kama ana tabia sugu na zisizobadilika, ujue kabisa huyo hawezi badilika. Huyo ni yuko hivyo hivyo. Bora mtu ambaye ana tabia labda mbaya, sawa, si ndio? Lakini unapokuja kumwambia kwamba wewe una tabia hii, yuko tayari kubadilika. Anachukua ule ushauri na anaona kabisa okay, kwamba kumbe na tabia hii na sio nzuri, Kumbe natakiwa kuchange hapa, natakiwa kubadilisha hivi ili nisimkwaze mwenzangu, ili nisimuuzi mwenzangu, atajitahidi kubadilika hata kama ni tabia yake kweli imemshika, lakini utamuona anapambana kubadilika, anapambana kujiweka sawa ili kusudi asikukwaze, asikuudhi, kwa sababu anakupenda. Kwa hiyo ukiona na tabia sugu, hata kama unampenda, my dear, mwache tu aende. Jambo la nne, ukiliona kwa mtu unayempenda, umwache aende. Anaongozwa na mawazo ya ndugu zake. Yaani huyu mtu yeye hana maamuzi yake kabisa. Watakachokisema ndugu zake hicho ndo anachokitekeleza na hicho ndo anachokifanya. Na kwenye mahusiano ama kwenye ndoa ama kwenye swala zima la mapenzi ni la watu wawili, kwa sababu hata mnavyokutana hamkukutana na ndugu zake, hukukutana sijui na dada zake, mama zake, baba yake, ndugu zake kwa ujumla, hukukutana nao. Ulikutana na yeye mwenyewe, na yeye anatakiwa kuwa na maamuzi na nini anakitaka kwenye maisha yake. Kuna watu wengine wanapangiwa, hapana, usimuoe yule, yule hatumtaki, muoe yule. Lakini huyo ambaye ndugu zake wanamtaka, yeye hajamtaka. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye hana maamuzi, kile ambacho ndugu zake watamwambia ndicho atakachokifanya. Na baadhi ya watu wanakaa kwenye mahusiano miaka mingi sana, lakini inapofika kwenye swala la kutaka kuoana, basi inakuwa ni shida. Ndugu wanaingilia kati na kuleta vikwazo. Hatutaki muoe huyo binti, muoe yule, au hatutaki uolewe na huyo kijana, olewa na yule nani? Hatutaki olewe na huyo kijana, olewa na yule kijana mwingine. Kwa nini? Kwa sababu wamewapa nafasi ndugu, wana maamuzi 100% juu ya maisha yake. Yeye hana maamuzi yoyote. Na ukishaona mtu huyu hana maamuzi yoyote kwenye maisha yake, yeye anakontroliwa na maamuzi ya ndugu zake. Ni hatari sana. Ni hatari sana, kwa sababu mtapanga tufanye hivi, ila kwa sababu ndugu zake wamwambia afanye hivi, hata kusikiliza wewe atafanya ndugu zake walichomwambia akifanye. Kwa hiyo hata kuendelea, hamtaendelea, hamtafanikiwa, kwa sababu hakuna kitu ambacho mnaweza mkakubaliana kwa pamoja na kikafanyika. Mwenzio mtakubaliana A, anafanya Z. Ndugu zake wakimwambia usifanye hapo, fanya pale, hicho ndicho atakachokifanya. Kwa hiyo ukimuona mtu wa hivyo anakontroliwa sana na ndugu zake kuliko kujikontrol mwenyewe. Hata kama unampenda, run. Jambo la tano, ukiliona kwa mpenzi wako, hata kama unampenda vipi, umuache aende. Mawasiliano hayaeleweki. Yaani huyu mtu mawasiliano na wewe unaona hayaeleweki kabisa. Anaweza asikutafute hata siku mbili. Wewe usipomtafuta, yaani hakutafuti. Yaani hana hata huo mpango. Na ukija wewe unakuja kumtafuta, sasa mbona hujanitafuta? Niko busy sana, kazi ni nyingi sana, yani nahangaika, yani nakwambia nakosa muda, yani mawasiliano yenu hayaeleweki. Hakuna mtu ambaye anakosa muda. Wewe unakosaje muda? Ina maana hata mpaka saa 8 usiku wewe unafanya kazi tu. Hauna hata muda wa kulala wewe. Wewe unakuwa uko busy hata usiku, wewe unakuwa uko busy hadi usingizini, wewe uko busy. Huo ni uongo. Mtu anayekupenda kwenye swala zima la mawasiliano atalichukua katika hali ya uzito. Ataona kabisa hili ni swala very important. Lazima akujulie umeamkaje, umeshindaje, umelalaje, unafanya nini. Yaani lazima awe very active kwenye mawasiliano, kwa sababu huwezi ukasema unampenda mtu alafu eti huwasiliani naye kwa chochote. Yaani wewe eti uko busy tu, uko busy tu, unampenda mtu. Kwanza mtu ukimpenda huwezi kukosa muda wa kuwasiliana naye hata siku hii. Huo ni uongo.
Ukiona mawasiliano hapa katikati huelewi elewi, yani wewe ndo kama vile unakuwa yani unajitahidi sana kupambana kumtafuta, sio yeye anajitahidi kupambana kukutafuta. Jua kabisa kuna kitu hakiko sawa. Na hata kama unampenda, muache aende, kwa sababu huyo ana mtu mwingine ambaye anawasiliana naye. Ukiona mpenzi wako vitu hakufanyii wewe ambavyo unatakiwa kufanyiwa, jua kabisa yuko mtu mwingine ambaye anamfanyia. That's why kwako wewe hawezi kufanya. Na wanaume ni watu ambao wana focus na kitu kimoja. Mwanaume hawezi kuwa, yani mwanaume sawa anaweza akawa na wanawake wengi, lakini yuko mwanamke huyu mmoja ambaye yeye anampenda na muda wake mwingi anampa huyo mtu, kwa sababu ndo wameumbwa hivyo, wana focus na kitu kimoja. Kwa hiyo anaweza akawa hata na wanawake 10, lakini hawezi kuwa active nao kwenye mawasiliano. Atakuwa active na yule anayempenda. Jamani, mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Kama bado haujasubscribe, umekutana na hii video muda huu, jamani usiache kusubscribe. Bonyeza hicho kialama hapo chini kimeandikwa subscribe, utakuwa tayari umesubscribe. Nawapenda sana sana sana. Bye bye.